Ivo Mapunda, mchezaji wa zamani wa Yanga na Simba, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Kwa sasa ni miongoni mwa watu ambao wako katika technical bench ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na leo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana kazi muhimu baada ya golikipa namba moja ambao wengi walikuwa wanatazamia ataanza Aishi Manula kutolewa kwa sababu anadaiwa na corona, hivyo akalazimika kuanza Metacha Mnata. Kwanza kocha, unazungumziaje ambao mabadiliko ambayo mmelazimika kufanya lazima kuambiwa aanze Metacha na badala sio Manula tena kwa sababu anasema na corona?
Kwa ujumla ni kwamba yalikuwa yametustua kama technical bench, lakini mimi pia yalikuwa yamenistua kwa sababu kwenye football unakuwa na plan, unakuwa na plan. Sasa plan yako inapoenda kutibuliwa unatakiwa uwe na plan B, na plan B ilikuwa ni lazima atakuwa ni Metacha, lakini kwa sababu Aishi na Metacha ni kwa jinsi ambavyo ninavyowachukulia hawako mbalimbali sana, hawatofautiani sana. Labda ni kitu ambacho Metacha anaweza kawa na miss ni ile game fitness tu, lakini ukijaribu kuangalia kwenye training wanafanya vizuri, katika kila kitu wanafanya vizuri. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kazi ndogo tu ya kumjenga kisaikolojia Metacha, ni namna gani ambavyo alitakiwa kucheza, na nadhani kama ambavyo game yake imeonekana, amecheza kwa kiasi kikubwa, amecheza vizuri sana. Mistakes zingine zilikuwa ni za kawaida tu, ni zile ambazo goalkeeper mwingine anaweza kafanya, labda na ile kitaalamu wanasema na ile game fitness, lakini kwa ujumla ni kwamba Metacha amecheza vizuri. Kwa mimi nampongeza sana kwa sababu kuna chance nyingine ambazo kuna chance ambazo amezicheza, chance za wazi ambazo tulidhani kabisa kwamba ni goli. Kwa hiyo kiujumla amecheza vizuri. Nadhani kinachotakiwa ni kwamba lazima tumpe muda mrefu wa kucheza mechi hizi, mechi za kimataifa, ili baadaye awe ni mtu ambaye atakuja kufanya replacement popote pale ambapo Aishi labda kutakuwa na tatizo. Lakini all in all, na wajenga magolikipa wangu wote vizuri, kwa chochote kitakachotokea, kwa lolote litakalotokea wawe tayari. Na kama unavyoona sio Metacha tu, lakini pia hata Kabwili naye pia namjenga kisaikolojia, namjenga namna gani ambavyo anaweza akacheza mechi kubwa kama hizi.
Kwa namna ilivyokuwa hadi masaa 24 yaliyopita alikuwa anatazama Manula ndo angeanza. Usiku mwingi ndo ikaanza kuwa tetesi kwamba Manula hatocheza, hatocheza. Asubuhi ikawa confirmed baada ya askari kuja pale hotelini kuzuia. Nafasi ya kufanya mazoezi ikawa haipo, maana yake lazimika uzungumze na Metacha. Na ile ni vitu gani ambavyo muhimu ulimwambia vya kuzingatia?
Actually, vitu ambavyo unatakiwa umwambie goalkeeper wako, kwanza lazima kwanza ajiamini. Ile ni self confidence wanasema. Self confidence, lazima ujiamini kwamba unaweza. Ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa umwambie. Sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilimwambia ndio hicho, jiamini, sawa, ingia kwenye game. Game ni ya kawaida tu, sawa, cheza namna hii, cheza namna hii, cheza vile, avoid mistakes, child wanasema ni makosa ya kitoto kitoto, avoid hayo makosa. Mwanzo kidogo ilikuwa ni shida, lakini muda ulivyokuwa unaenda amefanya vizuri mpaka anamaliza dakika 90, amefanya vizuri kabisa. Kwa hiyo kwanza golikipa wako umjenge kisaikolojia, kwa sababu kama physically umeshamjenga, psychologically sasa ndio kazi ambayo inayofuata kwa golikipa ambaye unaona kabisa kwamba anaenda kuchukua nafasi ya golikipa namba 1. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kumweka kwenye game.